Mimi naitwa kwa jina Sieri Bagenzi Emmanuel, jo coordinateur wa FOBA Fondation Bukombe hapa Kiliba Ondes. Maana ya kuona watoto hapa leo ni uzinduzi wa Fondation ilitayarisha kwa ajili ya kusaidia watoto wagonjwa, kuwafanzia, kuwapigia bui kama vile chakula kwa kutafuta afya yao, kwa sababu tunaona watoto wanateseka sana na magonjwa, habana gisi, habana msaada, habana chochote kile. Ndio maana Fondation Bukombe ilisema acha iingie mwa hii muradi ya kusema kama isaidie hizi jamaa za hapa kusudi angalie kama inaweza kuokoa haba watoto wetu hapa kwetu Kiliba Ondes na kando kando ya Ondes.
Jina naitwa Ruune Bukubi Pascal. Mimi kama hapa fondation niko superviseur, ninahusika na mambo ya utafiti na ujuzi kwa kuangalia gisi fondation évolue, gisi inaendelea, hatukana kisha napana rapport. Je, siku ya leo kusanyisha watoto, sasa tulifika hapa tukutana watoto wana sofu na magonjwa ya bwaki. Sasa tu fondation ilifika hapa tukabidi wanatukimbilia fondation, na ndio kwa maana leo fondation ilitahidi leo kushirikisha wale watoto fasi moja na kuwapatia msaada wa bui kuanza matibabu juu afya irudie pamoja.
Mimi naitwa kwa jina la Mama Furaha Kayeye, coordinatrice Mufoba, Fondation Foba. Maana leo ilikuwa siku ya kufungua kuanza kupatia batoto wetu bui kunani bureau yetu ya Fondation Foba.
Kwa majina naitwa Basimise Kabambe Santo. Mimi niko point focal wa Fondation Foba wa ku axe Kiliba Kabulimbo, yani Kiliba ya Yulu kule juu. Malengo ya kunileta hapa leo, nilisikia kwamba kuko uzinduzi wa kutengenezea watoto hii uji wa kurudisha afya, yaani maana watoto walikuwa wanazofika na afya sana. Foba ka organize ile uzinduzi leo wa kutafuta ile kutengeneza ile uji watoto waanze kunywa sababu ya kurudisha mwili vizuri.
Bale watoto ni benye habana familia. Habana familia kwa sababu mtoto mwenyewe kwa na mwenye atamsaidia hawezi kufika mu vipindi ya kugonjwa kama vile. Na waza mlisha baona kwa maimaje watoto wanasumbuka, wanateswa kwa sababu hata fasi ya kulala watoto habana, hata kitu, hata manyumba hakuna, zilibomoka, watoto balibakia vraiment hivyo hivyo gisi mnabaona kwa hizo
Lakini kama kuko mwenye ombi letu, kama kuko mwenye anaweza ona naye huruma, sasa vile tunaona huruma ya watoto, atusaidie kwa kuendelesha kukulisha aba watoto sasa hivi tulianza leo.
Fondation Bukombe inalia sana, inalia sana. Ilikuwa na upendo lakini haina kitu. Haina kitu. Ilitafuta kusema kama mwenye anaweza kuwa na moyo wa huruma. Mwenye anakuwa na moyo wa huruma, mwenye anaweza pata hata kikombe, hata kijiko, hata hema yenye anaweza kusaidia Fondation ipate gisi inaweza kuwa inatandika hata chini kusudi ipate gisi ya kulisha wale wagonjwa, anaweza kuwa anafanya mzuri sana.